Nikukaribisha tena basi mitamboni, tuzidi kusonga mbele. Hatimaye sasa hii ni sehemu 47.
Ni Daddy.
Tukiwa tunazidi kuyapitia pitia mambo kadha kadha tuliyokwisha kuwatazama vizuri kabisa katika episode kadhaa ambazo tumekwenda kuziacha.
Daw yung mga Ate
Tambua tu ya kwamba hii ni sehemu nzuri kabisa 47 katika mashine na picha bomba kabisa ambayo inaitwa Lavender Kisasi cha Mzimu.
Dahil baliw siya.
Yes, bado kuna mengi na ni makubwa kabisa ambayo yanatakiwa tuweze kuyajua, lakini sasa tunapaswa kuungana sambamba kabisa ili kusudi kuweza kuyatambua barabara.
Papatayin kita!
Basi sehemu yetu 47 inaanzia hapa.
Kita!
Amanda baada ya kujua sasa Aloisa anazidi kumletea shida kubwa kwa mtoto, alikuja kumkaba. Amanda, unafanya kitu gani?
Kasalanan niya, Papa! Sinabi niya kay Jessie.
Babu ni mpumbavu. Sasa anaongea vitu vya ajabu, vitu vya aibu mbele ya mtoto mdogo.
Totoo ba yun, Eloisa?
Kuna chochote kile kinachoendelea Aloisa?
Totoo, Papa.
Eti baba, mimi kumwambia ukweli Tracy ndo matatizo.
Jessie na si...
Kwani Tracy sio mtoto wa marehemu Alumila? Yeye anasema ni mtoto wake.
Palang mukha!
Bado narudia tena.
Kapal mo!
Wewe Amanda, hebu tulia. Tulia hapo.
Tama lang si Eloisa.
Ah, si Amanda shamlazimisha yule mtoto kwa kwake. Si ana kizazi huyu mwanamke se. Kibo. Njoo huku uone wanaume walivyokuwa na ukaka mzee chapu tu. Ala.
Paano ako pa? Ano na lang mangyayari sa pamilya ko ngayong alam na ni Jessie ang katotohanan? Papa, si Jessie na lang ang nagmamahal sa akin tapos gusto niyo ilayo sa akin ang bata!
Hindi totoo yan. Hindi namin siya gustong ilayo sa'yo.
Ambaye anataka kuwa mpumbavu kiasi kwa Amanda.
Oo, para mabawasan ang galit sa atin ni Arnel.
Wewe unashindwaje kumwambia mtoto?
Pa, inilalayo niyo sa akin ang...
Anasema baba, mimi sitaki, nataka endelee kubaki hivyo hivyo. Abaki kujua mimi ni mama yake na sitaki ajue kwamba kuna mama yake mwingine.
Yan naman.
Eloisa, kasalanan mo lahat ito!
Aloisa, nakuomba sana.
I hate you!
Nakuchukia pia.
Sana hindi na lang kita ibinalik dito sa bahay na to.
Niachie mwanangu tafadhali, niachie mwanangu. Umekuwa mtu wa kwanza kuendelea kunifuatilia fuatilia.
I hate you, Eloisa!
Nakuchukia Aloisa. Baadaye akatembea na mimi Amanda. Aise, ni maajabu makubwa anavyomlilia yule mtoto kama wa kwake. Haya, leo Aloisa kuzungumza ukweli mbele ya mtoto umemuuma kinyama maskini wa Mungu binti Amanda.
Ang ibig mong sabihin, nawawa...
Sasa akatio Dridina moja kati ya yale kopsi.
Eh, kaya nga nag-aalala.
Sasa mwanamke Theodora anasema kwamba yule mbwa jamani sijamkuta kule leo.
Ako, kailangan nga mag...
Hayo kuleta utani we. Mbwa anawezaje kufungua zile nyororo na kuweza kuondoka?
Pinupul...
Ngoja angalia vizuri.
He!
Hey!
Ka nga dyan!
Walifahamu sioni?
Ampal kita.
Piga kofi. Asa driver Gabriel naye akili yake ni mbili mbele.
Ganyan po yung si Rodolfo.
Ambaye anakulaga bangi ni mbona usimwelagi ratiba zake?
Naman eh.
Eh?
Pagpasin...
Anakuwa amegangamana kama kiume na yeye kaa kimya.
Aso ginagawa.
Maona maneno mengine ya kukera kweli.
Ganon yun kung magmahal ng isang bagay. Sobra-sobra. Manang-mana yun kay Ma'am Alona. Yung unang asawa ni Sir.
Sasa unaambiwa kwamba ule mbwa alipokuwa ametoka alikuja hadi katika maeneo. Anazungukia tu hapa. Kumbuka hapa ndipo ambapo siku ile tulimuona binti Amanda akizika kitu fulani kwenye mfuko. Sasa mbwa amefika pale pale. Wakati sasa kuna simu inaingia kwa na kijana ambaye wanamuita Bigo.
Rigo, Nastorbo ba kita?
Bigo. Nadhani naweza nikapata muda kuongea na wewe.
May problema?
Kuna tatizo lolote?
Kasi ako eh. Nag-away kami ng Ate Amanda.
Anasema ndio.
Tapos ngayon nagigil.
Tumeleteana shida sana na dada yangu Amanda.
Usap. Kailangan na kailangan lang talaga.
Ni baada tu mimi kutaka kumwambia ukweli yule mtoto kuwa yeye si mama yake. Hivyo basi ameleta shida kubwa sana kuweza kunifokea vitu vikubwa na tumepigana.
Rigo, nandiyan ka pa ba?
Oo.
Bigo, uko pamoja na mimi? Anasema ndio.
Sorry kasi paperwork sa kailangan.
Kwa hiyo nadhani Eloisa nitakupigia baadaye tuweze kuongea vizuri.
Siguro hindi kita...
Samahani lakini kama utakuwa umejisikia vibaya kwa sababu nipo sehemu kidogo mbaya. Jamaa kama amekata simu. Hello? Binti anashangaa ni kwa mara ya kwanza anakatiwa simu na Bigo. Ni kwa nini?
Tama lang ang ginawa mo, Rigo.
Mbona mkatia simu wakati bado anazungumza huyo mtu?
Iwasan mo si Eloisa.
Na unajua tu atakuwa na Eloisa huyo.
I'm so relieved that you finally realized that she...
Samahani bwana kwa kusababisha ukate simu, maana nimesimama sana hapa.
Alfie, hindi ko na talaga kaya.
Alvili ndugu yangu.
Kailangan mawala na siya sa buhay.
Yaani sasa kila kukicha naona mambo yanazidi kuzidi unga. Yaani maji yanakuwa mengi, unga unakuwa kidogo. Matokeo yake anataka kukoroga uji wakati anataka kusonga ugali.
Ako, ang gulo ng isip.
Una maana gani kuongea hivyo aisee, Amanda? Mambo ni mazuri, tunakunywa, tunalala, tunafarijika. Shida ni nini? Alvili.
Mana niya at mamatay si Eloisa.
Hivyo nasahau kwamba mpaka sasa mimi kule nyumbani na Roisa tumekuwa watu wa kupigana tu kila muda.
Teka, ano ba talagang plano mo?
Hebu niambie.
Amanda.
Unataka Amanda nikusaidie jambo gani ambalo utakalokuwa jambo la msingi utalikumbuka kwamba rafiki yako Alvili aliwahi kukupa ushauri na pia alikusaidia jambo fulani?
Hindi na yata kita pwedeng suportahan doon. Kaya kung ano man ang plano mo kay Eloisa, mo na itutuloy.
Ano ba sa tingin mo ang pinaplano ko kay Eloisa? See? Ano ka ba? Alfie, relax. Hindi.
Anasema sasa cha kufanya, nataka unisaidie kutafuta muuaji, yani jambazi. Alvili alishangaa sana. Anaona sasa maamuzi ya Amanda ni makubwa. Anaambiwa Alvili, relax bwana. Usiwaze chochote kile. Hayo ndio maamuzi mengine hayo.
Sabi sa akin ni Papa, nag-away na naman daw kayo ni Amanda.
Na nataka nikuombe radhi kupitia Amanda kwa yale yote aliweza kufanyia.
Alam na ng bata na si Almira ang tunay niyang ina.
Mwambie hata usijali. Hii yote kwa sababu nafanya hivyo kwa sababu ya kupigania damu ya ndugu yangu Almira.
Hindi, Eloisa.
Unajua Eloisa,
Naman yung ginawa mo eh.
ndio nafahamu kwamba we ni mtu ambaye ni muhimu sana katika familia. Yaani we ni kiungo muhimu.
Na hindi si Amanda ang tunay niyang ina.
Na pale mwanzo nilikuchukia sana nikamwamini Amanda. Asale yote yanazidi kuzungumzwa, kumbe mtoto mdogo Tracy alikuwepo pale. Wakati sasa tunatoka katika upande, tunakutana njemba moja kubwa imepanda kinyama. Tunakutana Amanda hapa.
Ikaw yung tumawag sa akin?
Nimepata habari kutoka kwa Alvili kwamba unahitaji kuonana na mimi.
Yung isang pulis na kakilala ko.
Ambia ndio, unajua hapa mjini kila mmoja anafanya kazi zake na vile vile basi bila pesa maisha hawezi kwenda.
Ito.
Nina ajira.
Siya si Eloise.
Huyu ni binti anaitwa Eloisa.
Kailan mo gusto mabura ito?
Kazi yake ni kufa au ni kufanya nini?
Wala tayong pag-uusap.
Hilo ndo la msingi, anatakiwa kufa kabisa.
Pay you more than enough.
Sitaki kumuona katika uso wa dunia.
Na mawawala ng...
Hivyo nitakupa ofa ya pesa ya kiasi kikubwa sana. Yaani atapewa ofa ndefu, mzigo wa kutosha endapo atafanikiwa kumuua Roisa.
Ate Rhodora!
Sasa baada hapo Theodora alikuwepo ndani kichumba na sachi sachi, bahati mbaya kukutana moja picha, ni chumba cha Roisa hiki. Hasa zile picha anajaribu kuzitazama.
Ano ba tinitingnan mo dyan?
Nani huyo? Mimi sijui. Hebu acha basi. Theodora alikuwa hajajua ni nani huyu.
Ano to? At saka bakit patay?
Wewe.
Almira.
Huyu si Almira huyu?
Litrato niya na yan nung namatay siya.
Mbona kama vile hapa amevaa nguo nyingine?
Bakit kailangan
Mungu wangu.
Bakit nandito?
Ina maana inaonyesha hapa Almira baada ya kufa alibadilishwa nguo au ina maana gani?
Hanggang ngayon siguro hindi pa rin tinatantanan ni Eloisa ang pag-iimbestiga.
Sasa hapa ndo ukweli unabainika kwamba Eloisa pengine atakuwa anajua siri nzito juu ya kifo cha Almira. Huko nako kuna cha mengine.
Mag-usap.
Ulikuwa wapi muda wote?
Gabi.
Gabi.
Kakausapin lang kita.
Kwa hiyo mimi na thamani gani katika nyumba tena?
Dokumento na pinirmahan ni Eloisa.
Napambana kwa ajili yangu ya kuweza kuhakikisha kwamba naweka mambo sawa juu ya Eloisa.
Tinapon ko na nga eh.
Hivyo na kazi zingine za kuweza kufanya tofauti na kumfikia Eloisa. Ambia ndiye sina.
Gabi, kahit na anong gawin mo, kasal ka na sa akin. Kaya kahit kampihan mo si Eloisa, akin ka na.
Yan ang problema sa'yo, Amanda eh.
Na hakika mkubwa wewe Amanda, akili yako itakuwa na matatizo tena matatizo makubwa sana.
Iinggitan at pagseselosan si Eloisa.
Baada ya kukaa pamoja na Eloisa, mkae mjadiliane, mtengeneze jambo lenye maana. Hafu wewe unajaribu kutengeneza vitu ambavyo visiokuwa na maana.
Dahil malapit nang hindi ko
Najua tayari Gabi ulishakuwa katika upande wa Eloisa. Kwa hiyo niache peke yangu.
Alam ko marami kang ginagawa dito kaya hindi muna kita iniistorbo. Pero huwag kang mag-alala, Eloisa. Tinutuloy ko pa rin ang investigasyon ko.
Salamat, Ariel.
Tayari natumaini sasa jambo letu linaweza likawa linaenda katika ukweli na kuthibitisha hali halisi ya Eloisa.
Rigo, kaya na ba?
Najua hatutopata muda kuzungumza kwa leo, nataka kuwahi kwa Dr.
Hindi ko alam.
Bigo. Sasa jamaa muda huu anapiga pombe kinyama, inaonekana hayuko vizuri kabisa Dr. Bigo.
Rigo, nakita umiinom ah.
Bigo. Nini tatizo basi mwanangu?
Ba kayo ni Eloisa?
Au Eloisa akakukataa?
Ba kay Eloisa yan anak, kaya ka umiinom?
Niambie basi mwanangu niweze kujua.
I feel so guilty, ma. Mahal ko si Eloisa pero natakot ako.
Ano kinakatakot mo, anak?
Anasema nafikiria mengi sana juu ya Eloisa.
Yo,
Yaani sijui hata nifanye jambo gani.
na mahalin ko si Eloisa.
Unajua mama anajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba alimaliza hili jambo la Eloisa, lakini bado ni gumu.
Oo, pero pagkatapos kasi noon,
Mwambia lakini hapana, leo sitokuwa na muda wa kwenda kwa Dr. Bigo.
hindi ko alam.
Kwa nadhani labda tutakaa mimi na wewe tuweze kuzungumza swala zima juu ya kazi yetu.
Alam mo, Eloisa, huwag kang mag-alala.
Ambayo sija kuongea Eloisa kwa sababu hebu unanionea aibu.
Masyado ako nagpadala sa nararamdaman ko. Sana nung una pa lang, pinigilan ko na yung sarili ko. Sana ho, lumayo na ho ako nung una pa lang.
Bakit mo naman kailangan anak pigilan ng sarili?
Leo hii mbona unafikiria mambo makubwa kiasi hiko?
Noong bago mamatay ang daddy mo,
Usikubali wewe kumwacha Eloisa katika matatizo kama hayo.
gusto ko rin
Lazima mwanaume uwe strong, uweze kupambana kumpigania mtu ambaye umpendaye.
sa kanya.
Hakikisha kwamba anakaa katika sehemu ambayo ni nzuri, ili baadaye aje kuenzi na kukusifu ya kwamba wewe ni mwanaume.
Pero hindi ko nagabi sa kanya yung
Manake endapo utaachana na Eloisa kumwacha mbali, utanikumbusha mambo makubwa sana
anak na hindi kami nagkibo.
yaliyoweza kunikuta katika maisha yangu.
The next day, anak, inatake ang daddy mo sa opisina.
Lakini baba yako aliweza kufanya kila jitihada na kunitoa katika huzuni, akaniweka katika furaha. Basi na pia usikubali
Sising-sisi sa lahat ng mga
kumwacha yule binti katika zile shida zote.
Anak. Gusto mo mangyari ang nangyari sa akin?
Tafadhali msaidie binti wa watu yule. Haya, hatimaye ilikuwa ni mchana, ikawa usiku. Sasa yule jambazi ambaye amepewa kazi ya kuweza kumuua Roisa, leo hii tunamwona ananyatia katika nyumba kubwa ya kina Roisa. Wakati wa Amanda anaingia ndani ya chumba cha mtoto wa kike ambaye anaitwa Tresia. Binti yupo katika motion ya hatari, ana mawazo ya kutosha.
Jessie,
Tracy, mama,
tinawag mo akong mommy.
nimefurahi kusikia ukiniita mama.
Ibig sabihin ba nun, naniniwala ka sa akin kesa sa Tita
Nilijua labda umesikiliza kelele za ule mpumbavu.
Ko pa rin po kayo.
Lakini siku zote mama wa kweli na mama anayependa furaha ya mwanae ni yule mama ambaye anakuwa anazungumza ukweli.
Kalimutan mo na ang sinabi ng Tita Eloisa mo. Di ba sinabi ko naman sa'yo, isa siyang baliw, kaya hindi totoo ang mga sinabi niya. Ako ang tunay mong mami, hindi ang Tita Almira mo.
Hindi po.
Usifikirie tena mambo anayokuambia eti mama yako ni Almira.
Narinig ko po si Tita Eloisa.
Lakini mtoto anasema, lakini Eloisa amekuwa mtu wa kuweza kuniambia haya mambo, na mimi nikiangalia kweli pengine ni kweli.
Sige, kung ano man ang narinig mo.
Tracy, wacha kuamini vitu vya kijinga kama hivyo.
Pero si Daddy na po yung nagsabi.
Na kwa nini babangu sasa ananichukia? Na kama sio babangu, si bora nifahamu kama sio babangu. Unaongea kitu gani?
Ano sabi mo?
Unaongea nini?
Naniniwala ka sa kanila?
Kitu gani ambacho nakizungumza tena mtoto, mbona kwa mpumbavu?
Naniniwalaan mo ang daddy mo at ang Tita Eloisa mo kaysa sa akin.
Usikubali maneno unayokwenda kuambiwa. Baba yako wewe ni Gabili, mama yako ni mimi.
Eloisa mo, ha? Totoo ka naman naniniwala sa akin.
Sawa? Usisikilize chochote ambacho atakachokuambia huyo Eloisa. Basi mtoto anataka kumkumbatia, lakini mama amesala kinyama.
Moko! Sama-sama kayo ni na Papa!
Mbona kwa mpumbavu mkubwa?
Mas pinaniniwalaan pa niyo ang ibang tao kaysa...
Ningekuwa sio mamako ningekulea mpaka kufikisha hapo.
Walang hiya kayo!
Pumbavu mkubwa wewe.
Kamletea noma mpaka mtoto sasa.
Ano, dali-dali ano naman yan para makapahinga naman tayo kaagad.
Sandali lang ho. Ito na nga po, tinutulungan ko na nga po kayo eh.
Umaangal ka ba? Ha?
Di po.
Para mo na rin tulong sa akin yan.
Cha kushangaza ndugu yangu, yule mbwa alikuja na nguo moja akaiweka pale. Ile nguo ndo aliweza kuitoa katika ile shimo ambayo ilikuwa linafukiwa na Amanda. Yule mbwa alileta hii nguo. Sasa Leader of Cops, yani kiongozi wa wafanyakazi hapa ndani ambaye wanamuita Dridri, anashangaa mbwa akaleta nguo gani tena, akatulia pale pale.
Ano ba ito?
Kaitoa huko mbali kaileta hapa ndani hapa. Nini tena jamani, nguo gani?
Ba?
Hii nguo inaonekana ni nguo ya kulalia hii.
Nana Mildred?
Jamani, hii nguo la nani tena hili? Sasa katika hali ya kuikagua vizuri,
Marumi yan.
Parang pamilyar po sa akin yung damit na yan. Parang nakita ko na po yan sa litrato.
jamani, hii nguo inaonekana ni night dress, afu ni nguo ambayo imetapakaa damu.
Di ba ito po yung suot ni Mama Almira nung pinatay
Jamani, mbona hii nguo naikumbuka kama ya Almira? Halo? Ni Kisanga. Nguo ni ya Almira. Ina matobo ya kutosha. Hii ndio nguo aliyochoma nayo visu afu akabadilishwa nguo pale pale. Halo. Basi tukitoka huko, mtoto mdogo baada ya kuona sasa hata Amanda na msusa, alikuja hadi katika chumba ambayo sasa ni store. Alikuja sasa kwa mara ya kwanza sikia maneno ya mtoto huyu.
Almira, sinaktan ako ng Mami Amanda ko. Hindi
Anasema, Almira, nataka nijue kama ndio mamangu mzazi au mamangu ni Amanda.
kasi si Daddy.
Please njoo unidhihirishie ukweli nijue kama wewe ni mama yangu.
Kaya kunin mo na
Alafu pia nataka kujua baba yangu ni huyu au kuna baba mwingine.
ako.
Baba hanipendi, hanithamini.
Mami Amanda ko.
Nataka uniambie kuhusu Amanda tafadhali, naomba uje Almira. Basi mtoto anatia huruma kinyama. Amekuja kulia katika ile picha ya Almira. Lakini sasa baada ya hapo tunarudishwa hapa. Leo Aloisa usingizi umemgomea kabisa. Yupo nje huku katika swimming pool anajaribu kuangalia angalia. Lakini akiwa pale ghafla kuna mtu anaonekana anamchungulia chungulia, lakini vile vile upande wa pili kuna mtu anapita pale. Naam. Ina maana kuna matukio matatu kwa wakati mmoja. Loisa yuko hapa, kuna mtu anakatiza pale, alafu kwa nje kuna jambaza anamnyatia Loisa. Ni kisanga. Jamaa alivyokuwa gaidi wa kuaminika ishatangaziwa ofa ya kutosha. Anaona sasa mambo yamekuwa katika wakati mwafaka, akamkuta binti yuko nje. Sasa anamnyatia vizuri, akampiga mashine ya bastola kudadeki apate pesa zake.
Huwag kang gagalaw.
Hapo hapo ulipo ukijitingisha tu natoka na kichwa chako. Kamchapa kwanza moja, binti akazima. Yes. Alois akazimwa. Jamaa sasa anataka kufanya mauaji hapa.
Paano?
Lakini tukumbuke tu kwamba hiyo ni sehemu ya 47, tunakwenda kuiacha katika mtindo huo. Kwa basi ni kusihi kwamba twende sambamba katika episode 48 ili tupate kufahamu zaidi. Itakuwaje? Alois atakufa au kuna mtu kaja atakuja kumsaidia? Na pale tumemwona mtoto mdogo amekwenda kulia kwenye picha ya Almira akidai kwamba Almira atokea amhakikishie kama yeye ni mama yake kweli ajue, au kama ni rafiki yake pia ajue, na Amanda nani yake pia atambue. Yote haya tutaweza kuyafahamu mbele ya safari mzee mkubwa. Kwa basi usikose kuwa sambamba na DJ Shizo nikiwa nazidi kusonga mbele. 47 tunaiacha hivi. Episode 48 na mengi sana, twende sambamba tukafahamu zaidi.
Sige, makialam ka pa! Papatayin kita!
Ni moja matukio makubwa ambayo utakuja kushuhudia mbele ya safari. Basi usio na shaka kabisa, ni bonge ya picha, ni bonge ya mashine kutoka Filipino. Natumaini kwamba utazidi kuitambua, utazidi kuelewa, utazidi kuisikiza vyema zaidi. Bonge ya picha bablai. Yes.